Yanayohitajika ya mfumo. Tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, tuna maana gani? Tuna maana kwamba kusipokuwa na mabadiliko yanayohitajika ya mfumo wa uchaguzi, tutafanya kila tunaloweza kwa nguvu tulizonazo kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu. Hatuzungumzii kususia uchaguzi, hatutasusia. Tutaenda kuwaambia Watanzania na tutaiambia jumuiya ya kimataifa, tutawaambia walimwengu kwamba kama CCM na serikali yake haiko tayari kufanya mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha chaguzi huru na za haki, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa. Usifanyike kabisa. Ndio maana ya no reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa msimamo wa kamati kuu uliotolewa kwa Watanzania tarehe 10 Desemba tuliupeleka katika vikao vya juu vya chama chetu. Tuliupeleka kwenye baraza kuu la chama tarehe 20 ya mwezi uliopita wa Januari, na baraza kuu la chama likaupitisha. Na tarehe 21 iliyokuwa siku ya mkutano mkuu wa taifa wa chama chetu, mkutano mkuu wa chama vile vile umepitisha azimio hilo kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Mapambano haya yatahitaji baraka za kila mmoja wetu. Yatahitaji kila mmoja wetu aweke mkono wake. Kila mmoja wetu aweke kidogo alichonacho. Jambo likipata baraka za wengi linakuwa na baraka za Mungu. Mapambano yetu yakiwa mapambano ya watu wote wa Tanzania, yatakuwa mapambano yenye baraka za Mungu. Kwa hiyo kwa kumalizia, ndugu zangu, naombeni niwaombe, naombeni mniruhusu nitoe maombi mawili. Ombi la kwanza ni kwa wale wote mahali popote mlipo mnaotaka kujiunga na hili jeshi kubwa la ukombozi ili tukapiganie mabadiliko haya. Wale wote mahali popote mlipo mnaotaka kujiunga na chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo ili muweze kushiriki kwenye hizi harakati, na zitakuwa harakati kweli, naomba niwakaribishe mjiunge na chama chetu. Inawezekana. Wataalamu wetu wanasema utaratibu wa kujiunga na chama sasa mtandaoni ni mrahisi zaidi kuliko ilivyokuwa siku za nyuma. Kwa wale wote mnaotaka kujiunga na chama, mnaotaka kujiunga na jeshi hili la haki, na wakaribisheni mjiunge na chama chetu. Tuwe wengi zaidi. Jambo likiwa la wengi zaidi linakuwa jambo la Mungu. Ombi langu la pili, ndugu zangu, ni kuwaomba kama nilivyosema, muweke baraka zenu. Hii kazi hii itahitaji kujitolea sana. Itahitaji twende kila mahali katika nchi yetu kufanya mikutano, kufanya mikutano ya hadhara na kufanya mikutano ya ndani. Tutahitaji kusafiri, tutahitaji kulala mahali ambapo sio nyumbani kwetu, tutahitaji kula chakula tusichopikiwa majumbani kwetu, tutahitaji mafuta kwa magari yetu, tutahitaji maji ya kunywa, tutahitaji fedha za vyombo vya matangazo, tutahitaji kila aina ya msaada kuwezesha hii kazi ifanyike na ifanyike Kwa ufanisi. Kwa hiyo nawaombeni muendelee kujitolea. Nawaombeni kwa yeyote ambaye anataka kuweka mkono wake wa baraka katika hizi harakati za kudai haki katika nchi yetu, za kudai mfumo bora zaidi wa uchaguzi kwa nchi yetu, achangie kwa namba ifuatayo ya M-Pesa. Namba yenyewe ni 0744 44 69 69. Nitairudia tena. Namba ya kuchangia hizi harakati za kudai mfumo wa haki wa uchaguzi ni M-Pesa 0744 44 69 69. Jina litakalojitokeza, jina litakalokuja kwenye simu yako ni Chadema HQ, Chadema makao makuu. Na kuomba uweke baraka zako ili hii kazi ifanyike. Kwa wale ambao tutakuja kwenye mikutano kwenye maeneo yenu, tutafurahi mkituletea maji ya kunywa. Tutafurahi mkijitolea kuandaa mikutano. Tutafurahi mkialikana ili mikutano yetu iwe mikubwa. Tutafurahi mkituwezesha kufanya hii kazi inayohitajika kufanya.